Umeona pale anapokana kakake pale? Mimi ndo nimwapangia ile nyumba. Kile chumba ninachokaa mimi ni geresha tu wewe.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe ndio umewekwa tu pale kama geresha, eti kile chumba pale kama geresha. Yaani umewekwa na mtoto wa kike alafu unajitamba. Unajitamba kitu gani?
Punguza sauti sasa.
Kelele usitaki kunipangia hapa maneno ya kuongea. Si unanielewa?
Sasa unaongea mimi na wewe unapiga huko kelele asikie nani?
Sasa unataka niwape watu faida majirani ili wajue.
Sawa.
Kwanza umezidi kutongoza wewe. Kwanza mwanaume gani ambaye yaani kwanza una tamaa. Alafu pili ueleweki, uko huko kama taira tu unapojitembeza tembeza huko barabarani. Yaani hivyo ulivyovaa mwenyewe unaona umependeza.
Mimi sieleweki.
Wewe unajiona mzima wewe?
Mimi sieleweki, ushaye kunitest ukaona sieleweki wewe.
Wewe unajiona mzima wewe, labda nikuulize swali.
Sijawahi kukupenda.
Hey.
Sijawahi kukutamani na sitokupenda. Mimi nilikuwa nafanya kama utani tu.
Bwana.
Kwa kama wewe umechukulia serious ni shauri yako. Ila mimi nilikuwa nakutania.
Ulikuwa unanitamani wewe?
Sijawahi kukutamani mimi.
Kwa hiyo kumbe ule pale upendo ulikuwa unakuja unaniambia nini ulikuwa ni upendo fake, yani kama ulikuwa unanitamani tu unanitega.
Mimi nilikuwa nakutania. Unajua maana ya kutania?
Sasa unategaje kwenye vitu vya asili kama hivi? Hivyo kwani unajua maisha unamtega mtu unategaje mimi kwenye ukweli? Ah, mimi sikubali bwana. Mimi nishakupenda bwana.
Hebu.
Ah, mimi nimekukubali bwana. Fanya hivyo bwana. Unajua mimi nimefanya nimekataa kila kitu kwa ajili yako, mimi nimekupenda wewe.
Hebu niachie bana. Hebu usinishike.
Hey.
Yaani mimi kukutongoza wewe, nilikuwa nataka wewe ukamwambie mwanamke wako. Alafu mwanamke wako akamwambie Black.
Hey.
Ushanielewa? Ili mimi tu nimuumize. Lakini kusema kweli mimi nampenda sana Black. Kwa mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nitaka kwa kwani ulitaka unifanye mimi yani unitumie mimi kama mgongo kupeleka taarifa kwenye majumba ya watu, yani kama kiposta. Si ndio maana yake?
Utajua mwenyewe. Ila mimi nampenda Black na siwezi kumwacha Black. Mimi siwezi kuwa na wewe kishoti. Siwezi. Tena mimi.
Lakini wewe. Ha! Lakini mwanamke mbona unalomba? Eti umekaa siku zote ananitesa mimi mtoto watu silali, sili, sinywi, nampenda mimi, nakupenda Sotojo, Sotojo wewe mzuri. Leo eti nampa jibu lake tena ananiambia mimi anipende, anampenda Black. Huyu Black mbona ananiingilia sana? Kaniingilia kwa Mary, nimekausha. Sasa hivi tena ananiingilia kwa Queen. Hii inatufanya hii tunatakiwa tushauriwe kitu kimoja. Mtu akikwambia nakupenda pale pale mpe jibu nakupenda pia. Hii kusema chelewa chelewa ndo kama hivi maskini Mungu. Kwani tabaki na Mary mbwa wewe.
Black bwana, mimi nina matatizo. Na matatizo yangu mimi naomba uyapokee kama nilivyopokea mimi.
Sasa inategemeana na aina ya tatizo sasa. Wewe sema.
Mimi nilikuwa najisikia vibaya sana hapa katikati. Nikaona bwana niende hospitali niende nikacheki, but nimeenda nimecheki nimejisikia kitu sina.
Sasa wewe umeenda hospitali umepima nini? UTI, malaria, nini, kaswende?
Siumi malaria, siumi UTI, sijui kitu gani. Mimi kitu nilichogundulika nacho kwamba nina ujauzito. Na ujauzito si wa mtu mwingine yote, Black, ujauzito ni wa kwako.
Wewe Queen, unaongopa bana. Hebu acha uongo. Sasa wewe ujauzito wangu vipi sasa?
Yaani kivipi unavyoniuliza hivyo kwamba mimi na tuna mahusiano? Basi kukwambia kama mimi nina ujauzito wako. Kwamba wewe huwezi kunipa mimi ujauzito.
Unajua wewe Queen, sikiza nikwambie. Wewe unajua taarifa zako mimi zote nazijua. Alafu unasemaje kwamba una ujauzito wangu? Sasa wa kwangu afu unakaa kwako. Kwa nini siko nao mimi?
Ushawahi kuona mtu akampa ujauzito afu kakaa kwake? Ushawahi kuona yeye?
Ila hamna kweli. Ila sasa wewe sikiliza nikwambie. Wewe unaposema kwamba una mimba, hiyo mimba mimi sina uhakika nayo. Kwa sababu mazingzongo yako yote nayajua. Umeelewa? Mapicha picha yako yote nayajua wewe Queen, nakujua vizuri. Umeelewa? Sababu hiyo mimba sasa hivi sielewi kama unavyosema kwamba una mimba ya kwangu mimi, ila mimi sina uhakika kwa sababu wewe umefanya biashara zako za udangaji huko, mimba ieleweki hiyo. Siwezi nikawa na uhakika 100% kwamba mimba ni ya kwangu. Unaweza kukuta mimba ni hao mabwana zako wa zamani hao akina sijui nani, akina Dauda, akina Zingzong, sijui akina nani. Alafu unakuja kunipachika mimi mimba isiyo ya kwangu.
Hivi unanichukulia mimi ni mtoto au kwamba sina akili timamu kwamba naweza nikaja nikakusingizia wewe ujauzito ambao sio wa kwako?
Inawezekana, inawezekana. Kwa nini siwezekane? Inawezekana. Kama uliweza kunidanganya kwamba ulikuwa ufanyi kazi baa na ni mwisho wa siku nimekuja kujua kwamba ulikuwa unafanya kazi baa. Maana utashinda nini kunibaba. Kwa hiyo umewafuata mabwana zako wamekukataa wote. Sasa hivi unataka unifuate mimi sasa ili unibebeshe huo mzigo au sio?
Hivi una akili timamu wewe? Mimi kazi ya ubamedi mimi nimeacha mwaka gani? Karibia sasa hivi mwaka mzima unaisha. Unanielewa? Huu ujauzito unakaribia mwezi mmoja na mimi na tuko kwenye mahusiano zaidi ya miezi 5. Unataka kuniambia vipi kwamba mimba nimebeba huko nikiwa nafanya kazi ya ubamedi?
Wewe unazingua wewe.
Una akili kweli wewe?
Wewe unazingua sana wewe. Wewe poa basi tufanye kitu kimoja simple and clear. Wewe si una mimba yangu, katoe. Mimi sitaki.
Nini?
Kama huwezi nitumie hata kwa njia ya simu, mimi nitaenda kuitoa hata kwa vibanda vya M-Pesa.
Acha kujitoa fahamu, umesikia? Hapa hatoi mtu ujauzito. Sitoi, na kama hutolea nataka kadi yangu ya benki.
Sasa kadi ya benki inaingilianaje sasa na mimba?
Ndio utajua. Wewe si hauitaki mimba, basi kadi ya benki ndio itanifanya mimi nitalea ujauzito kupitia pesa zangu. Nipe kadi yangu.
Mimi kadi sikupi bwana. Hebu acha kuchanganya kadi na vitu vya kipumbavu.
Sawa. Sasa kama unataka kunipa kadi na mimi sikupi namba za siri, alafu tuone unakaa na kadi mimi nakaa na namba za siri, nani ambaye atakaye faidi? Kaa nayo lakini namba hupati.
Kwa kama hivyo lakini
Nakuwa kama hivyo nini? Wewe ni mwanaume gani usiokuwa na shukrani Black wewe? Kukusaidia kote niliko kusaidia ni bado na mimi sina akili timamu. Eh? Unakula kupitia pesa zangu. Unaishi humu ndani unapokaa ni kupitia pesa yangu. Unavaa kupitia hela yangu. Sijui unanielewa? Hapo hapo tena unakuja kuniletea mambo ya mazingzong mazingzong. Unajua sikuelewi. Usinifanye mimi sina akili. Nataka kadi yangu. Na kama hutaki kunipa kadi yangu, namba zangu sikupi, na humu ndani utahaa. Na nitakuwa silipi kodi. Sasa utatafuta pa kwenda tuone mimi na wewe nani atakayeishi maisha ya shida, kwa sababu huna shukurani na utanitafuta. Kwa hiyo.
ha nendaga huko.
Samahani. Unajua wewe. Subiri kwanza kidogo nikwambie kitu kimoja. Naona unavyokuja hivyo uko high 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 speed. Unawahi wapi mtoto mzuri kama wewe?
Kwa nini unafanana mimi naenda?
Unaenda huku, umetoka huku. Sasa ndo nataka kujua uko nakuelekea ni wapi? Kwani tatizo ni kuuliza au?
Sasa subiri nikujibu. Nimetoka utotoni naenda ukubwani.
Najua umetoka utotoni unaelekea ukubwani. Hata ulipokuwa mdogo ulinyonya kwa mama, sasa hivi umefikia kunyonya wewe. Yaani unanyonya pipi, biskuti nini ile. Biskuti unyonye unatafuna.
Wewe mpumbavu, ni niembe ongea kilichokufanya unisimamisha hapa.
Akichonifanya kusimamisha ni maneno. Nahitaji kukwambia maneno fulani amazing hujawahi kuyasikia katika maisha yako. Sawa? Usinione hivi. Nimepaki gari hapo bondeni, nimeamua tu kutembea, niko site. Niko site naangalia vitu fulani hivi. Sasa kuna kiwanja kingine nimepigiwa simu kipo hapa kati, nataka nikakiangalie. Ndio nikaona ngoja tu nitoke bila gari na kimbia, ona unajua njia zenyewe vumbi vumbi hizi. Tuachane nayo. Huku naishi na nani?
Naishi na mamako.
Mamangu mimi? Hey, mama hajawahi kuniambia naishi na mtoto mzuri kama wewe, haki ya Mungu wewe. Kwa hiyo ni ndugu yangu ndio mama kashanikia ndani, nikija mimi nakuchukua bure.
Ah, mimi dada yako. Oh.
Dadangu. Afu usichokijua ni kitu kimoja. Nina hela haki ya Mungu, nina hela mpaka punta ya bebe. Yaani nikaona kabisa wewe nilivyokuona hivyo ulivyokuwa mzuri mzuri, yani haki ya Mungu mtoto. Yaani unajua kuna vitu vizuri duniani vinateseka venyewe. Shida mnataka wenyewe. Ukinikataa mtu kama mimi, mimi kiukweli nimekupenda. Nimekupenda kutoka moyoni, haki ya Mungu, na hela mimi sina kutumia naye. Nataka nikatumie na wewe mtoto mzuri niangalie basi. Nina kasoro gani mimi?
Yaani unajichekesha kabisa eti nina gari, nina pesa. Asekujua wewe nani?
Hey.
Eh? Nakuuliza. Hivi wewe mwanaume mzima kwanza hapo ulipo umepangiwa chumba, ulipokuwa huna aibu.
Ha!
Alafu eti nakupenda mtoto mzuri. Yule meli mpeleko mwachana nani?
Hii unachokijua ni kitu kimoja. Dunia haina asili afu kuna watu wa Mbeya. Yule meli mimi ndo nimekaa. Umeona pale anapokana kakake pale? Mimi ndo nimwapangia ile nyumba. Kile chumba ninachokaa mimi ni gedesha tu wewe.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe ndio umewekwa tu pale kama geresha, eti kile chumba pale kama geresha. Yaani umewekwa na mtoto wa kike alafu unajitamba. Unajitamba kitu gani? Eh?
Punguza sauti sasa.
Kelele usitaki kunipangia hapa maneno ya kuongea. Si unanielewa?
Sasa unaongea mimi na wewe unapiga huko kelele asikie nani?
Sasa nataka niwape watu faida majirani ili wajue.
Sawa.
Kwanza umezidi kutongoza wewe. Kwanza mwanaume gani ambaye yaani kwanza una tamaa.
Ah.
Alafu pili ueleweki, uko huko kama taira tu unapojitembeza tembeza huko barabarani. Yaani hivyo ulivyovaa mwenyewe unaona umependeza.
Mimi sieleweki.
Wewe unajiona mzima wewe?
Mimi sieleweki, ushe kunitest ukaona sieleweki wewe.
Wewe unajiona mzima wewe, labda nikuulize swali. Alafu sasa sikia nikwambie kitu kingine. Mimi kwanza sina hata muda kuwa na mtu kama wewe.
Kweli.
Eh.
Unataka kutumia hela?
Sina shida. Mamako mwenyewe kwa ulipo ana shida. Uje utumie hela na mimi za kazi gani?
Mamangu yuko Kempinski.
Eti mamangu yuko Kempinski. Unaongea kabisa hata ibuna. Wewe. Naomba acha mtoto wako wewe.
Ah, sawa. Nenda singa kupiga bastola afu tukaonekana sisi tuna
Makubwa. Hazi ya kumiliki bastola una. Kwa hiyo vile angalia kofia lake nyoko.
Unamwita mtu vizuri, umpe baraka katika maisha, umsaidie. Mtu mmoja anaonekana anatembea na njia, sijui anatembea na miguu. Eh? Nataka nimsaidie mimi ni gani na vile vangu vile vidogo dogo nimpe na hata afungue kikagenge akae tu. Na siondoke. Nakaa hapa hapa.
Basi kama kituoni wanapita wengi, nitasimamisha leo haki ya Mungu katika 10 sikose hata mmoja.
Sotojo, vipi tena na mafurushi? Mafuko?
Hili sio fuko. Usichokijua hili ni begi la mtu ambaye amejipanga aondoke nyumbani kwao, amechoka kuishi maisha ya shida, anataka rudi nyumbani kwa wazazi wake akaishi maisha ya raha na amani na furaha zote katika haya maisha. Kwa sababu nimetoka kupata shida mimi mtaani. Kwani napata shida mimi? Nilikuja huku mjini kwa ajili ya Mary. Kiukweli Mary mimi alichonifanyia Mungu atamlipa. Hapo unavyoniona sina hata shilingi 100, ila nimepiga hesabu narudi nyumbani. Nitaenda pale hata pale stendi pale Umbezi pale. Nitapiga hata debe mimi, nitaondoka hata na lori. Ili mradi nirudi nyumbani, haki ya Mungu nimechoka kuteseka haya maisha mimi. Naweza nikalia.
Yaani sijui hata nisemeje.
Wewe sema tu unachotaka kusema, wewe sema. Kama unataka tu kunisaidia nauli, haina shida, mimi niondoke jamani, mimi nimechoka maisha mtaani kwenu huko. Niliona Mary ananichanganya, nikasema basi nimfuate Queen kwa sababu alishani kunitamkia mimi kwamba ananipenda, ananijali, ananithamini. Nikakufuata na wewe rafiki yangu kanichomorea mbavuni. Sasa mimi nakaa kwa mgeni wa nani? Kwa mfano mimi ndo nabaki hapa na kwa mgeni wa nani? Siko kwa Mary, siko kwa Queen. Wote mmeamua kuwa kwa mtu mmoja, Black. Kisa Black ana hela, mmeamua wote mwamea huko kwa Black, mvumilie shida anazowatesa vile anawafanya leo kambadilisha huyu, kesho kamchukua huyu, mmeamua mvumilie yote. Mimi hela sina, maskini ya Mungu, acha tu nirudi kwetu. Namwambie Mary, kokote nitakapomwona haki ya Mungu nitakuja kumfanya kitu yule, yani hasira zangu yani haziishi. Kiukweli haziishi. Yani nitamfanya kitu hamna hapa duniani. Hey.
Unajua nini Sotojo? Yaani mimi nimefanya hivyo sio kwamba nimekukataa wewe kwa makusudi. Mimi nimekukataa kwa sababu nilihisi kama nitakupa mzigo ambao haukufai, yaani mzigo ambao wewe hautaweza hata kuumudu. Mimi mwenzio hapa ni mjamzito.
Hey.
Alafu mimba yenyewe ni ya Black. Na Black mwenyewe kashanikataa. Kwa hiyo nikaogopa kukukubalia wewe kwa sababu nahisi ningekupa mzigo ambao haukuhusu. Ushanielewa? Ila na jambo moja. Kama utaridhia labda mimi kukua na mimi hivi hivi nilivyo na ujauzito wangu, labda ukakubali kuwa baba mlezi wa mtoto wangu, mimi nakuapia nitakusaidia kwa kila kitu. Yaani nitajitolea, nitakupa hela wewe ya mtaji, utafanya hata biashara hata sokoni pale, si unapaona? Naweza hata nikakutafutia sehemu ukauzauza nini, si unaweza? Nyanya nyanya nini nini. Unaweza. Au kama huwezi kufanya biashara, mimi naweza hata nikahangaika kwa marafiki zangu nikakuulizia ulizia hata kibarua mwenzako, ukapata kibarua ukafanya. Si unaweza hata kubeba beba zege nini.
Sasa ukinitafutia kibarua kia Mungu mimi shule sijaenda, sitaweza kusoma. Yaani sitaweza kusoma kabisa ni wewe.
Sio kibarua cha kusoma, yaani nikutafutie kazi ya kufanya yoyote.
Haki ya Mungu naweza. Naweza mimi. Haki ya Mungu naweza. Na swala la mimba. Si hamna anayejua.
Hamna mtu anayejua.
Mimi niko razi kuirea, mimi nitairea tu. Fresh. Hilo tu usiwatangazie watu kwamba nimejiingiza cha kike.
Basi kwa sababu wewe ushakubali, mimi sina shida. Mimi nimepanga kule nakaa peke yangu. Kwa hiyo si uko tayari kuishi na mimi kuanzia sasa hivi?
Yes, ndio tunakuwa tunaishi wote. Mimi niko tayari.
Basi sawa.
Huko ulipopanga huko.
Basi nikusaidie?
Au sijali.
Basi tuende. Mimi huku mimi ndo nakaa.
Shida tumeumbiwa sisi.
Huku.
Huko.
Mama na mama mpenzi baby. Naona huko unatimiza ile ahadi yako eh.
Yeah, lazima nitimize kwa sababu sinisha kuahidi mwenyewe. Nitakuja kukufulia, nitakuja kufanyia usafi. Humu ndani nimeshafanya usafi kila kitu.
Acha basi wewe.
Ndio hivyo. Sasa
Hujakutana na vipanya panya vinakimbia kimbia huko.
hata hamna. Sasa namaliza tu kufua hapa. Nilikuwa na nguo nyingi hatari.
Na nimeuona udobi kweli leo umeufanya. Pole jamani. Ndio maana nakupendaga. Jamani wewe. Kwa hiyo kuna ni fresh.
Fresh. Safi. Safi kabisa.
Ngoja nikukague.
Nenda.
Nikikuta uongo na kufinya masikio. Ngoja. Huko ndani kwenye kufua kwako hujakutana na nani na kadi yangu ya benki?
Nimeiona.
Afadhali.
Yaani unajua nikajua sijui imetafunwa na panya. Unajua mimi sijafanya usafi muda mrefu. Panya wanazunguka humo ndani wanapiga PA barani. Nikajua wamepita nayo. Safi sana mke wangu. Sasa hapa unajua cha kufanya hapa ni bora nikae nayo tu humu ili kuepusha kesho kesho kutwa sije ikadondoka ikapotea, nikae nayo tu kwenye wallet nigei.
Nimeshampa Queen.
Eh?
Nimempa Queen.
Hii? Jinga. Sasa Queen inamhusu nini ile kadi? Kadi ya Queen ile. Wewe nakwambia kwa Queen humu.
Unajua sikuelewi.
Wewe bwana acha masaya, nipe kadi yangu bana.
Ile kadi nimeshampa Queen.
Sasa wewe unampaje Queen? Kwani kadi umeikuta kwa Queen humu?
Queen kaniambia ile ni kadi yake. Ina hela zaidi ya milioni 1. Cha ajabu unavyoniambia eti ile ni kadi yako.
Yaani yake Mungu yani jamani, hivi kwa nini wakuita hata boti, yani ungekuita meli? Yaani meli unajua ni kitu kikubwa, nikajua una akili. Sasa hivi ukichukua nguo ukaweka kwenye kabati, inamaanisha zile nguo ni za ile kabati. Eh? Sasa wewe unampaje kadi yangu ya benki Queen? Ile ina hela zangu, mimi nimeweka hela zangu mle kwenye kadi ya Queen.
Kwa hiyo sio kadi yako.
Nimeweka hela zangu mle, hebu elewa basi, kuwa na akili jamani, mbona unakuwa hivyo?
Kadi yako sio kadi yako.
Ina hela zangu.
Kumbe kadi ni ya Queen kweli.
Wewe alikwambia sasa umpatie Queen nani?
Kadi ni ya Queen.
Ya Mungu yani jamani, yaani kama kadi yangu kwa nini umpe Queen?
Queen kaniambia mle kuna hela zake zaidi ya milioni 1.
Hamna milioni 1 mle bana, kuna hela zangu mimi milioni 1 umeiona wewe, uliona milioni 1 mle kwenye kadi ya Queen? Tumia akili basi.
Unajua nyie siwaelewi.
Unielewe nini maana? Wakati kadi umeshampa Queen sasa.
Si ndio kadi yake au?
Nikaji. Queen. Yaani wewe una akili kabisa, yaani wewe mbulula. Yaani ijua una mwanamke hapa unataka nikirudi sikukuta hapa.
Kwa hiyo ushanuna.
Sasa ni nikwambia nikirudi sikukuta.
Blaki. Blaki. Haya, kama ulivyoniambia unahitaji msaada wangu kutoka kwangu. Kwa hiyo nimekuletea.
Jamani, asante sana mwaya. Maana da sikutarajia ujue kama nitaipata hii kadi. Black aling'ang'ania sana. Yaani sikujua nitaipata kwa namna gani. Ila Mungu akubariki. Sasa unajua nini? Samahani lakini mimi mwenzio sasa hivi nimeamua tu kuishi na Sotojo. Kwa maana nimeona kama vile ni mwanaume ambaye anajali sana kuhusu mimi kuliko hata Black. Na Sotojo yuko tayari kwa kila kitu kwangu mimi. Yaani timizi kwamba hata nikimwambia sasa hivi tufunge ndoa, mimi sidhani kama anaweza akanikatalia. Ila mimi sasa hivi ninachokiangalia ni kwamba nimtafutie kwanza kazi ya kufanya au kibarua au hata biashara yoyote ndogo ndogo ambayo itatufanya kutusukuma sukuma kimaisha, si unajua? Alafu kila kitu kitafuata.
Sasa kama unaishi na huyo Sotojo, mimi inanihusu nini? Wewe ishi naye tu, hata kama mkitaka kufunga ndoa nyie fungeni tu. Mimi sasa niko na Black. Mbona mimi kipindi na yaani, mbona mimi nilivyoingia mahusiano na Black mbona sijakuja kukwambia? Sasa unaniambia mimi kama nani? Wewe ishi naye tu, hakuna shida.
Ni sawa, najua haitokupendeza sana nilivyoongea hivyo, lakini sikuongea kwa nia mbaya, unajua. Nimeongea tu ili ufanyaje ujue, kwa sababu hapa nilipo mimi sasa hivi ni mjamzito na ujauzito huu ni wa Black.